Jehova unaweza yote, Bwana wa majeshi. Ni jambo gani, Bwana wa mabwana, ambao haliwezekani kwako, Simba wa Yuda? Asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme, Mungu wa majeshi, tumeungana mbele zako Bwana wa mabwana, tunakuamini mia kwa mia ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako Jehova. Tumekuita ukawe nasi Baba, kama vile ulikuwa na Musa Jehova Jire, wakati akiwa kule jangwani na wana wa Israeli kule alipokutana na upinzani mkubwa sana Bwana, lakini Bwana ulikuwa unaonekana Jehova. Wewe ulikuwa na Joshua Mungu wa majeshi, na bado ukaonekana mfalme wa wafalme kwa vita zote. Bwana wa mabwana, ulikuwa mfalme wa amani Jehova Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme na Jefitha, wakati alipokutana na upinzani mkubwa sana wa watu wa nyumba yao, lakini Bwana ukaweze kuonekana Mungu wa rehema. Tunaomba kukuona kipindi chetu hata sisi Bwana, tunaomba Bwana kukuona Baba, kama vile Yehoshafati alipokuona Bwana wakati wa hatari, wakati Yehoshafati aliona wamezungukwa na maadui, Yehoshafati aliona kuaibika, Yehoshafati aliona kushindwa, akatangazia watu wote wa Yuda na Yerusalemu waende kwa mfungo wa siku 3, wasikie vile Bwana utasema Jehova. Lakini wakiwa kwa maombi, Bwana ukaongelesha Lawi mmoja, Bwana akapelekea mfalme ujumbe. Ulipomtuma ukamwambia vita sio yao, ya kwamba kwa hiyo vita umeingilia kati Jehova. Wewe Bwana ulikuwa na Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walikataa kuinamia Mungu wa Babuloni, ule alikuwa ametengenezwa Bwana wa majeshi aabudiwe mahali pale, wakakataa kumsujudu, wakawekwa Bwana kwa tanuri la moto, lakini mfalme akasema moto uongezwe mara saba ili wakaweza kuteketea kabisa Bwana. Lakini katikati ya moto Jehova, wewe ulishuka, wakaona mtu wa nne mahali pale. Jehova, tunaomba kukuona kwa kipindi chetu Jehova, kwa season ya mwaka huu Baba, tunaomba kukuona. Wewe ulikuwa na Danieli wakati kuliwapiwa Bwana wa mabwana wa Medi na Waperezi, Bwana wa majeshi, kule kulikuwa na sheria ilikuwa imepitishwa ya kwamba kusionekane mtu akiomba Jehova Mungu wa majeshi. Lakini wewe Bwana, kwa sababu Danieli alikuwa amekuamini, akaendelea kukuita Jehova Shama asubuhi na saa 7 na jioni, alikuwa Bwana anafungua dirisha ile ilikuwa inaelekea Yerusalemu, akawa na kuita Bwana asubuhi na saa 7 na jioni, akaenda akastakiwa kwa mfalme ya kwamba amevunja sheria ya Wamedi na Waperezi, ya kwamba Bwana wa majeshi anaomba Jehova, na sheria ilikuwa inasema yeyote atakayekamatwa akiomba kwa hiyo kipindi atawekwa Bwana wa majeshi mfalme kwa simba. Danieli akashikwa Bwana akapelekwa kwa tundu la simba, lakini Bwana wa mabwana akiwa ndani la simba kule kwa tundu la simba, ulishukisha malaika wako mahali pale Jehova Ebeneza, Mungu wa majeshi, ukatambulika Bwana kule Babuloni, ulitambulika Bwana, ukaitwa Mungu wa Danieli, ukaitwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Wakati mmoja Bwana, wana wa Israeli waliwekwa uoga na Sisera Bwana na wafalme wa Kanani, wakati ambapo waliwekwa uoga, hata wale watu walikuwa wanaenda vitani Bwana, wakaenda kujificha. Neno lako linasema kwa barabara hakukuwa na watu, lakini kukajitokeza mama mmoja aliyekuwa anaitwa Debora, akasimama kwa ujasiri, akaambia watu ya kwamba simameni, kwa sababu kwa mabarabara hakukuonekana watu, kule kwa masoko hakukuonekana watu, kwa sababu watu wamewekwa uoga. Lakini Jehova Mungu wa rehema, Debora akasimama, nabii wa Israeli, mama wa Israeli akasimama, Bwana wa majeshi, watu wakapata ujasiri. Mungu wa majeshi, ewe Bwana, tunaomba kukuona, tunaomba kukuona, tunaomba kukuona kama vile ulionekana Baba kwa nyumba Jehova Jire Ewe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Jehova Bwana, wakati wa Paulo na Sila Bwana walishikwa wakapelekwa kule kotini kwa sababu ya Injili, wakawekwa mahakamani Jehova, lakini usiku mmoja Baba wakaamua kukuimbia na kukuabudu wewe Bwana, ukashuka mfalme wa amani kwa ile jela. Tuomba kukuona Baba kwa kipindi chetu kama vile ulionekana wakati Bwana wa majeshi mfalme wa Petro alipokamatwa akawekwa jela kwa sababu ya Injili Jehova Shama, lakini ukajitukuza mahali pale, ukatuma malaika akavunja vunja milango ya chuma Bwana, na ukamtoa kule kwa jela. Tuomba tukuone kwa kipindi chetu kama vile ulionekana Jehova wakati Bwana wa majeshi mfalme wa amani wa Yohana Bwana wako wa ufunuo, Bwana wa majeshi, kwa sababu ya neno lako alishikwa akapikwa na mafuta. Wakati waliona hajakufa, wakaenda wakamtupa kwa kisiwa ili akaweza kukufia mahali pale, lakini kwa uwezo wako Bwana wa majeshi ukamnenea mahali alikuwa ametupwa akaweza kukufa Bwana, wewe ukaanza kuongea na yeye mahali maadui walimuweka wakaweza kukufia kwa hiyo maji, wewe Bwana ukaanza kumnenea. Naomba Bwana kwa kipindi chetu Jehova tukakuone Mungu, na hata maadui zetu Jehova Shama wakapate kukuona kwa jina la Yesu. Oh Jehova Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, Jehova Mungu wa majeshi, wengi wetu Bwana umetufanya kuwa darasa ya kusomewa na watu wengine. Mungu wa majeshi, umetupitia kwa mashinda tukawa kielelezo kwa watu Bwana. Kuna wakati mwingine Jehova Shama tunakuwaga breaking news Jehova Shama kwa sababu ya kuinukiwa na maadui, lakini naomba neno moja Bwana, ombi hili likakufikia Mungu wa rehema. Tumekubali kuwa darasa, wengine wasome kutoka kwetu. Tumekubali kuwa kielelezo, wengine wasome kutoka kwetu Bwana, ya kwamba Jehova Jire haujawahi ashiria wale unapenda, haujawahi ashiria watoto wako. Maadui ni wengi Baba, lakini Bwana wa majeshi, kama imekupendeza tuwe darasa, wengine wanasoma kutoka kwetu. Tumekubali Bwana wa majeshi, lakini Bwana usije ukatuashiria kama Bwana hakuna hata moja uliashiria aliye kwa Biblia. Naomba Bwana wa majeshi.